Yes, ni kwenye mtanange wa Bongo Movie pamoja na EFM wapo katika kiwanja cha Leaders leo kuweza kucheza mechi ambayo tunatarajia mmoja wao ataibuka kidedea. Niko na Swebe Santana, Nunda, rais wa wanaume mwenyewe anajiita, kutoka pale pale EFM kwenye kipindi cha Uhondo. Ni aje bro?
Niko poa mkuu.
Uko poa?
Sana kabisa.
Namba yako ngapi leo kwenye kabumbu hili?
Kwa bahati mbaya zaidi watu wa Uzalendo waliowapigia simu uongozi wa EFM kwamba hatutaki Swebe acheze kwa sababu tunajua uwezo wa Swebe ni mkubwa, yeye akiingia na magoli mengi ya kushinda. Kwa hiyo sisi tumesema hatutaki, na ofisi wamekaa kikao jana wakasema Swebe wewe ustahili kwenda kucheza kwa sababu mwisho wa siku Wazalendo wangesema wangekata rufaa mwisho wa siku kwamba hukustahili kucheza kwa sababu wewe unaonekana pia ni mzalendo.
Hivi EFM leo akishindwa una nini?
Hakuna kushindwa, hakuna kushindwa kwa sababu tunajua mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Lakini kwa EFM kwa sababu ni watu ambao tunafanya mazoezi kila siku, ni watu ambao tunahamasisha mazoezi na sisi timu yetu tunaiamini. Tumecheza msimu huu wote wa Mziki Mnene, tumecheza game 10 na hii ndo ya 10, lakini katika game hizo zote tumepoteza game mbili tu, kwa maana game mbili zenyewe tumetoa katika mikwaju ya penalty. Kwa hiyo leo sisi tunajiamini tunakwenda kupambana na Wazalendo. Wazalendo ni watu wazima sana, ni wastaafu wa soka. Sisi tunaenda kuwagaragaza, hatuna hofu na wao.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, kwa nini umejiita rais wa wanaume? Umehisi una vigezo vipi?
Watu wengi hawajui historia ya wanaume. Mimi TMK wanaume kama unaifahamu, mimi ndo mwenye jina la wanaume. TMK mimi nimeanza na Juma Nature toka Nini Chanzo. Nimetoka chini Nini Chanzo tukaanzisha group linaitwa Wachuja Nafaka kama wafuatiliaji wa haya mambo. Baadaye tukaunganisha viji group vidogo vidogo tukaenda kutengeneza kitu kinaitwa Wanaume TMK, na mimi ndio mwenye jina la wanaume. Kwa hiyo siwezi kuiacha brand ya wanaume inapotea hivi hivi kwa sababu kundi limekufa na jina life. Hapana, nikasema mimi kwa sababu ndo mwenye wanaume nifanye jina langu liendelee kuwepo. TMK imekufa lakini wanaume bado rais wao nipo, nitaendelea kuwepo.
Au sio?
Yeah.
By the way, upo kwenye show hot moja kubwa sana Bongo na mpaka nje ya Bongo, Uhondo. Labda changamoto ya kufanya kipindi kama kile na takriban sasa hivi ni muda gani upo kwenye kipindi?
Kwenye kipindi tunakwenda kwa sababu kile kipindi kilianza na jina la Gurudumu, baadaye baada ya Dina kuja kikaenda kwa jina la Uhondo. Niko toka kinaanzishwa mpaka hivi leo kinaenda mwaka wa 4 hivi sasa. Na ukweli ni kwamba changamoto zipo kwa sababu mimi katika ile timu ni mwanamume peke yangu ambaye nafanya show ile. Na tuko katika ulimwengu wa ukweli na uwazi na watu wanaambizana ukweli. Kwa hiyo wakati mwingine wao wakilishikia bango kama tunazungumzia masuala ya kijinsia, wakizungumza tu kuhusu wanawake wakiwabeba, nasema no, hapana. Wakati mwingine wanaume pia wanaonewa, wakati mwingine wanaume wanakutana na manyanyaso ya kijinsia, lakini hamna mtu ambaye atawashikia bango kwa sababu ni wao wanawake, na ile show iko mchana, wasikilizaji wengi ni wanawake, japo wanaume wako wengi pia. Sasa nasimama kubalance, yani kuinyumbulisha show ili balance ikae sawa, ili twende sawa, kuliko kukaa na kusubiri wanawake wakijisemea wao tu. Kila siku tukisikia tunaonekana kama wanawake wanaonewa, wanaonewa, wanaonewa. Wakati mwingine wao ndio chanzo cha matatizo katika jamii.
Kufanya kwako kazi kwenye radio na hususan show yako ya Uhondo ambao ni kila Jumatatu hadi Ijumaa ni moja ya sababu ya kusababisha tukawa hatukuoni kwenye sanaa, kwenye maigizo, kwenye filamu na kwenye tamthilia.
Hiyo si sababu. Kikubwa ni kwamba baada ya mrindimo wa kutokueleweka kwa film za Kitanzania na watu kurudi kwenye tamthilia, sisi wengine tulisema tusubiri. Na labda nikwambie jambo moja kubwa ambalo watu wengi pengine hawalifahamu. Film haiwezi kufa, never, kwa sababu film ni maisha ya watu. Ukizungumza film unamzungumzia mtoto, kijana, mtu mzima, mwanamke, mwanamume na wote. Tofauti na ukisema mziki unaweza ukapotea. Mziki nao haupotei, isipokuwa kuna vizazi vya mziki vinapotea. Lakini kwenye film huwezi kukuta kizazi kinapotea. Chenyewe kitabaki kuwepo. Leo ukimtaja Marijani Rajab, wewe huwezi kusikiliza mziki wa Marijani Rajab. Kuna kizazi kilipita cha kina Bichuka kilipita, kikaja kizazi cha kina Professor J, kina Juma Nature, sijui kina na chenyewe nacho kimepita. Hakuna uchawi. Ni vizazi. Mziki ni kizazi ambacho kinakwenda na watu wanapokea. Kwa hiyo sasa kiko kizazi cha kina Diamond, kina nani, kina nani, kina Rayvanny, kina hao ndio kizazi chao sasa hivi kilipo. Kwa hiyo kwenye film hatuwezi kusema hatuingii kwa sababu muda wetu ume expire. No. Sisi hatuwezi ku expire kwa sababu filamu inatuhitaji kadri siku zinavyokwenda. Ikitokea leo mtu ametengeneza script nzuri, hadithi nzuri, director mzuri, production nzuri, Swebe kaa hapa as a main character, unaweza ukashangaa nikarudi kwenye peak ya juu Kuliko watu wanavyofikiria, kwa sababu story nzuri nimeitendea haki na nimekaa vizuri. Leo kama ningekuwa mwanamuziki, hata niimbe kwa uzuri wa kiwango gani, siwezi kurudi kwenye piki ambayo vijana leo wapo. Kwa hiyo filamu haijafa na wala haikunipotezea muda, isipokuwa kwa sababu kuna matatizo madogo madogo tu ambayo yalipaswa kuwekwa sawa, hayakuwekwa sawa, lakini watu wanaendelea na mikakati ya kuiweka sawa. Filamu itarudi kwenye nafasi yake na tutarudi tutaendelea na kazi kama kawaida.
Labda tukiwa umeanza kutangaza, ni filamu gani na gani au mkaza gani inayohusu sanaa ambayo ulifanya ama ulicheza?
Nimefanya nyingi, lakini baadhi ya film nilikuwa nyuma ya pazia, na bahati mbaya pengine niseme nyingine hazikubahatika kutoka, lakini zilizobahatika ni chache sana. Na wakati mwingine nakuwa kama film maker katika wale waandaaji, team waandaaji wa film. Unaweza nikaitwa kwenye timu ya directors walau kuchangia changia ama kuchagiza chagiza nini kizuri kiende, nini kibaya kisiende, na kwa sababu zipi. Hiyo ndo niko huko. Na nimefanya kazi kama benchi la ufundi kwenye masuala ya production film.
Okay, hivi kama wiki moja nyuma au siku tatu nne tuliona kwenye mitandao kwamba Kaole inarudi. Baadhi ya wasanii ambao walipitia Kaole walikuwa wanaposti. Nilimuona Dr. Cheni, nilimuona Koleta, nilimuona Johari, nilimuona Flora Mvungi. Labda je, kurudi kwa Kaole, Swebe, na wewe itakuwa ni moja kati ya timu ambao umeirudisha Kaole ama utakuwa uko pembeni?
Ukitaja Kaole, mimi ni miongoni mwa Kaole inazaliwa, mimi niko ndani ya Kaole toka mwaka 1999 inazaliwa, mimi nikiwa mdogo sana nimezaliwa ndani ya Kaole. Kwa hiyo popote itakapopo na mimi nipo. Yeah.
Okay, tunamalizia. Pia hapa juzi kati kwenye mitandao, lakini kuna barua ilikuwa inasambaa kutoka TCRA ikiwataka watangazaji ambao wanafanya kazi ya kutangaza bila taaluma kwenye vituo, labda waende wakapate taaluma, au kama itathibitisha mtu hajapata taaluma anaweza kuchukua hatua ambazo anazijua. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawapiga labda bila ya kuwa na uhakika au kuwa na uhakika, wakawa wanaanza kuchambua watu ambao labda wapo kwenye media wanavyohisi wao kwamba hawana taaluma bali ni kipaji. Swebe, na wewe niliwahi pia watu kukusikia wakikuongelea. Tuwekee clear, labda ulishapita chuo kimya kimya ama ulikuwa ulisoma mwanzo uandishi wa habari lakini tulikuwa hatujui, au ndo upo kwenye mikakati ya kwenda kusoma, imekaaje?
Kitu cha kwanza kuhusu Swebe kuhusiana na utangazaji, mimi nimesoma utangazaji. Nimesoma, niko certificate, lakini nategemea kumaliza diploma. Huwezi ukawa uko darasani ukatangaza kila mtu ajue kwamba wewe uko darasani. Hiyo mosi. Lakini pili ni kwamba ni sheria ya nchi waliipitisha. Umeelewa? Wao TCRA kama wasimamizi wa vyombo vya habari, na wao ndio wenye mamlaka, wao wana haki ya kusema chochote. Lakini pia huwezi kujua mimi nimekaa katika utangazaji au mwingine kakaa katika utangazaji kwa mkataba upi, maana mikataba inatofautiana. Umeelewa bwana? Na huwezi ukasema kwamba huyu ni mtangazaji. Sio kila anayekaa anasikika kwenye redio akawa mtangazaji. Umeelewa? Kuna wengine wachagishaji tu, mwingine anafanya kitu tofauti, wengine wa producer wanapata nafasi ya kuingia huko. Lakini pia kila mmoja ana nafasi yake na ana cheti chake kina mdirect akae wapi kwenye redio. Sio kwamba kila anayekaa kwenye redio lazima akae darasani. Wao kama TCRA wanaona ni lazima, lakini pia upande wa pili nategemea huyo mtu kakaa kwa sababu zipi? Hizi ni biashara. Unaposema media sasa hivi ni biashara tofauti na zamani. Zamani watu wanaichukulia kwamba ni serious issue, lakini sasa hivi kuna ushindani wa kibiashara kwenye media, na ndio maana kuna TV za online kama nyinyi mpo hapa. Kuna mambo kibao yanafanyika online na huwezi ukayazuia kwa sababu ndo teknoloji ilipo hivi leo. Kwa hiyo kila mmoja mwenye uwezo wa kufanya jambo na kuhabarisha ana uwezo wa kuhabarisha. Tuna habari nyingi sana ambazo vyanzo vyake ni kupitia teknoloji iliyopo leo, si waandishi wa habari. Je, na hawa watawakataa TCRA? Kwa mfano, ajali iliyotokea Morogoro, chanzo cha habari si mwandishi wa habari, lakini vyombo vya habari vilichukua kama sehemu ya habari, lakini chanzo chake ni mwandishi wa habari. Je, hiyo haikupaswa kwenda? Tujiulize maswali. Kwa hiyo sasa wakati mwingine tunaangalia na tunatakiwa tupime kwa uwezo wa kufikiri tu. Si lazima kila jambo tuende nalo resi, yani kwa maana ya kwamba sisi tuna mamlaka lazima tuseme hivi. Lakini sasa tumefika kwenye teknoloji ambayo chanzo cha habari si mwandishi wa habari. Chanzo cha habari ni simu yangu ya mkononi. Leo mtaani kwangu kukiwa na tukio la ubakaji, nikilirekodi nikalitolea taarifa, mimi sio mwandishi wa habari. Kwa hiyo sipaswi kuihabarisha jamii kwamba kuna tendo la ubaya linaendelea. Napaswa kutoa taarifa. Kwa hiyo kama ni kwamba issue ni uandishi wa habari wa certificate, wa vyeti, wa diploma, Basi tutaangalia itakavyokuwa baadaye. Lakini kama issue ni kuhabarisha, basi kila mtu sasa hivi ni Mtanzania, ni mwanahabari, kwa sababu ana kitendea kazi ambacho kina uwezo wa kuhabarisha mtu yoyote popote duniani.
Okay, umezungumzia kwamba una certificate, labda certificate ulisoma mwanzoni ama umesoma sasa hivi baada ya kuwa umeshaanza utangazaji?
Wakati naingia EFM, nilipopata bahati ya kuchaguliwa kuingia pale, ndio hapo nilipoanza kwenye chuo kimoja cha mtu tu binafsi cha habari. Ndio huko ambapo nimejificha, waga na dokoa dokoa mara nyingi kwenda kupata kupiga msasa, na tayari na certificate sasa hivi na dokoa dokoa kwa ajili ya kwenda kupata hiyo diploma.
Sawa, mimi nikushukuru. Labda pia kuna kitu ambacho unataka kushare na Watanzania ama mashabiki wa Uhondo.
Kikubwa waendelee kusikiliza Uhondo, na tunakamilisha, tunaufunga mwaka, lakini mwakani tutakuwa na vitu vizuri vingi tu ambavyo tunaamini jamii itafurahi, kwa sababu Uhondo umebeba vitu vingi sana. Tuna kampeni nyingi sana ambazo zinawagusa mtu mmoja mmoja, jamii kwa ujumla. Kama ambavyo tunafahamu kabisa tulikuwa na kampeni ya jirani yangu, jirani yangu, kampeni ambayo wewe unatuandikia barua, ni nani ambaye ungepaswa kumsaidia lakini wewe uwezo wa kumsaidia huna. Sisi tumefanya hivyo, tumewagusa jamii nyingi, tumesaidia vigari, tumewapeleka watu mahospitali, tumewapa watu mitaji. Kwa hiyo Uhondo bado utaendelea kutumika kama sehemu ya jamii inayowasaidia wanajamii wa Tanzania.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Endelea kuenjoy more information kutoka kwa mastar, ma celebrate, lakini pia entertainment hapa hapa Bona TV. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona Tena TV. Usisahau kututafuta kwenye mitandao yetu ya Instagram, Twitter kwa jina moja tu,